38.
37 Said Hussein, huyu 38.
Daudi.
Daudi Liema namba 38.
Anko.
Idi Muhammad namba 39.
Idi?
Idrisa.
Idrisa Muhammad.
Idrisa Muhammad Umar.
Eh, naam, namba 39.
Okay, twende.
Naam.
Haya. Tupeni chochote ambacho mnahisi mnaweza kwenye upande wa comedy tukacheka.
Yaani tukacheka.
Kwenye upande wa comedy tunaweza tukacheka.
Eh.
Kwa moja moja au kwa wote sisi?
Okay, stand by.
Ndio maana mko hapa.
Ah, okay.
Labda nilikuwa nataka naye cha kwake peke yake. Tutawapa nafasi tu kwa sababu mna vitu viwili.
Mmoja mmoja.
Okay, stand by. Mtawapa watatu, tutawapa mmoja mmoja.
Okay.
Okay, stand by.
Ah, ndugu zangu. Vipi ndugu zangu?
Safi.
Wewe mbona mdharau baba?
Kwa nini nimemdharau baba?
Bwana, juzi nimepata lawama kutoka kijijini.
Zipi? Kwa nini?
Ah, kumbe wewe umetokea kijijini?
Eh.
Ah.
Eh.
Ujanja wote kumbe umetokea kijijini?
Afu anaonekana ni Msukuma huyo.
Mimi?
Ndio.
Ah. Ndio maana sio alivyovaa.
Chini ni mashikolo mageni. Kumbe hujajua sasa hivi tunakwenda na mtandawazi mpya. Eti.
Sikia bwana, hivi uko mwana sehemu gani?
Mm.
Mimi?
Eh.
Nyegezi.
Ah.
Umeona? Sasa ukidondoka nkome mzee ikumba yaga ndio alipotokea.
Oh. Unasikia ngoma ile?
Eh.
Yege yege. Alafu nilikuona nini?
Eh. Na ndio mwenyewe huyo. Ndio mwenyewe.
Nilimuona, nilimuona, unaona nilimuona.
Sasa labda nimpe kitu kimoja. Karibu Zanzibar, mafilimu dawati madiko tompuza utajipatia. Sasa unataka kutokea kitu gani chengine?
Ah, kumbe unatoka Zanzibar.
Na kumbe ulikuwa hujui, fika Forodhani utajipatia hapo.
Hivi kuna nini?
Kuna mafilimu dawati, kuna madiriko tompuza.
Kwao nimesikia kuna sehemu kunaitwa Dole, kweli?
Wapi?
Achana
Dole.
Dole.
chake chake chake, anazungumzia chake chake huyu.
Dole.
Eh.
Kwa mbali nimesikia.
Dole.
Dole.
Ah, kwao kuna dole.
Kweli?
Kazi.
Hata mimi sio.
Ah, tunaomba tuwape nafasi mmoja mmoja.
Na anza kabisa.
Hiyo nilikuwa na
Toa seti hiyo.
Na. Haya, tuanze na wewe.
Nianze na mimi.
Eh, chochote ambacho unahisi unaweza kuchekesha.
sogea hivi.
Sogezeni.
Ah, okay.
Au sogea hapa hivi.
Eh.
Hivi.
Eh, vizuri.
Okay.
Oa, sogea hapa, sogea.
Ah.
Katikati.
Okay.
Mm.
Chochote. Action.
Okay. Labda mimi ningependa niseme kitu kimoja jamani. Kuna vitu vingi sana lakini romantic ni kitu kimoja muhimu sana. Kwa sababu gani? Sometime moja unaweza kama mpenzi wako unatakiwa umpe maneno fulani ile mazuri, sio mpenzi wako unampelekesha pelekesha kaa yuko jela. Hey baby, umenifulia huo mshati, umenifulia huo boxer. Ah, romantic inahusika. Hey baby, umepika wewe? Na kama umeshapika sogea kama mezani. Nataka nije mume wako nikupe story fulani alafu tukiwa tunakula nikushushie na vitu fulani amazing. Hey baby.
Kazi unaweza kushindwa hata kumsaidia mzazi wako. Kama mimi mamangu kanisomesha, kashika uchafu wangu, lakini nataka kumsaidia katika kazi yangu. Mi dereva wa ndege. Juzi nimemkuta mitaa wapi hapa? Kibaha. Naishusha chini chini, mama yule yupo stendi, naishindwa hata kuishusha mwenzenu, mimi nikamsaidia. Nampita hivi hivi yani.
Asante. Asante. Ndio umesema namba ngapi?
37. Asanteni.
Hebu ingiza kama teja hapa.
Ah, okay. Eh?
Ingiza kama kibaka basi.
Kama teja labda nafasi hiyo
Ah, hebu pande.
Samahani kwanza. Wewe ni mwigizaji?
Ola, kama hawezi kuigiza kama teja nafasi hii nipeni mimi. Hivi jamani, ndugu zangu, kwa mfano sisi mateja wote au sio bwana, tumepata nafasi ya kwenda peponi. Hivi wachungaji na mashehe jamani, watajisikiaje? Nyie mnaonaje kwenye hilo wanangu? Nipeni sapota basi, mbona mmenuna? Au ile mnachukulia mahadi magange kelezwange daba haujakata bado au niendelee tena? Ah, imetosha hiyo.
Asante.
Asanteni.
Ah, nashukuru sana.
Asanteni sana.
Twende tatu. Baada ya hapo
Ah, subiri kwanza. Haya, asanteni.
Subiri kwanza.
Nendeni, nendeni wapendwa. Saba. Wale wawili.
Mchungaji mmoja yule akipiga kabisa ule upako, akapiga kabisa ule upako, mama anapona kabisa.
Jamani. Mama haya anaugua ni mambo ya yaani mambo ya kishirikina. Kwa hiyo mimi ninavyoona tu hapa kwa mganga kuliko Nini?
Mm-mm. Mimi nimesema hivi, yani hapa ni shehe tu.
Hebu
Yani hapa ni shehe tu. Ni ambacho muelewi ni nini, mbona muelewi? Eh?
Bwana huyu akipewa miti shamba huyu anapona.
Miti shamba gani?
Mbona corona tunajifukiza tunapona? Kwa nini asipone?
Sasa unafikiri ni corona hii?
Hapana, mimi
Hapa ni shehe bana, hapa shehe.
Corona.
Basi kama vipi kama watu kila mtu anavutia kwake? Tupeke nani hospitali?
Subiri.
Kuna mmoja.
Muislamu, mmoja Mkristo, mmoja mganga, baba yake mganga.
Mganga,
Si
Kwa hiyo
babake mganga.
wazazi wao ndio wenye hizo dini. Lakini hawa mbona wamepeleka kwenye kanisa?
Yes.
Si kwa sababu ndo walikokaa. Mambo zenu wazima?
Safi. Salama.
Mna mama yenu anaumwa sana.
Mama, sorry.
Nawapa sini kwanza, usijali, usijali.
Namba.
Mna mama yenu anaumwa sana sana, lakini wewe ni Muislamu, unataka apelekwe msikitini akasomewe dua na mashehe. Wewe ni Mkristo, unaamini wakinena riko paka shekerekere anapona. Wewe baba yako ni mganga wa kienyeji na anaponyesha vizuri, kwa hiyo kila mtu anavutia kwake.
45.
Dada
46 goodness.
haya, okay, stand by. Mmeelewa sini hamjaelewa?
Tumeelewa.
Okay, stand by. Stand by. Wewe ndo Duncan ndo yupi? Wewe. Okay, twende. Twende.
Mimi nachozungumza nazungumza kwa ushahidi. Nimeshuhudia pasta wetu akifanya maajabu mengi sana pale kanisani. Na imani kabisa mama yetu akienda pale atapona. Kwa nini mnashindwa kuniamini ndugu zangu?
Naomba nisikize nikwambie kitu kimoja. Mimi baba yangu ni mtu wa mambo ya asili, sawa? Huyo mama huyo nitamchukua na nitampeleka huko, sawa? Ataenda kutibiwa na mitishamba na atapona vile vile.
Miti shamba hapana.
We!
Miti shamba hapana.
Hey.
Tutampeleka kwa shehe, atamwombea dua, mambo yote yatakuwa sawa. Nimeona watu wengi wanamwombea dua wanapona. Kwa nini mnataka kufanya mambo ya miti shamba? Miti shamba kanisani?
Hivi mnabishana, mnaiona hali ya mama?
Hivi nyinyi mnajua mnachokiongea? Huyu akikaa Yesu, yule akikaa mtume.
Sikilizeni waambie.
Twendeni tukamfanyie mama tiba ya mitishamba, sawa?
Huyo mganga anatusaidia.
Mimi ya mambo yenu mimi siwezi kuelewa.
Mganga anasaidia nini?
Wewe usinichanganye akili wewe.
Naomba mnisikilize, naomba mnisikilize basi.
Wewe utaniambia nini kwani?
Naomba mnisikilize.
Mimi nikiamua nimeamua.
Naomba mnisikilize basi.
Ovyo.
Kama tumeamini kwamba kupitia Yesu mama atapona, kupitia shehe mama hatopona, kupitia kwa mganga, mimi naomba tupeleke mama yetu katika sehemu sahihi ambayo ni hospitali.
Twende kwa shehe bwana. Atapona kwa shehe. Hospitalini akafanye nini?
Sikizeni niwaambie kitu kimoja.
Hospitalini kwa wazungu.
Wewe hebu nyamaza, maana sikuelewi hata unaongea nini. Basi kama ni nyamaza babu,
Nimesema twende kwa shehe akaombee dua.
Nataka tubishane tupate solution.
sikuelewi unaongea nini. Umenisikia?
Hapana cha solution. Mimi nimewaambia solution ambayo inaeleweka.
Mimi sitaki kwenda kwa shehe.
Twendeni kwa shehe kaombewe dua.
Mimi sitaki kwenda kwa shehe. Mimi sitaki kwenda kwa mganga wa asili.
Iko hivi.
Na mimi kama nyinyi hamtaki tumpeleke mama kwenye ibada katika hali ya kupitia njia ya Yesu, basi tumpeleke hospitali ambapo hakuna shida yote ya dini.
Haya, haya, kwa sababu hospitalini ni sehemu ambayo wote hatuitaki. Si ndio? Wewe unataka kanisani, wewe unataka sijui kwa mganga, sijui mganga wa kienyeji, mtu wenyewe mtu miti shamba. Mimi nataka kwenda kwa shehe. Kwa kama tunakubaliana kwenda hospitalini, twende hospitalini.
Sikiliza nikwambie.
Letu liwe moja.
Hilo sawa, twende hospitali.
Maana mama ndo mgonjwa.
Cut, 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 cut. Asanteni. Asante. Hello?
45, 46.
Mtumishi.
Safari hii nimeona dada.
Poa.
Ah, mimi nimemuona mkaka
Aya, sawa, nipigie usiku maana kule niko kwenye audition.
Katikati na mdada.
katikati, mimi mwenyewe katikati na yani 45 na 46.
Mdada nimemuona
Tia umemuona yupi na yupi?
Mimi nimemwona mdada tu.
Mimi nimemuona 45 na 46. Mimi ndio niliowaona. Na wewe kaka hivyo?
Wenyewe.
Yaani mdada kanivutia zaidi.
Nini?
40, 45 na 46 ndio kati.
Mtu wa pale katikati anapoza.
Eh, wa katikati.
Pale yani ana busara.
Yaani ana busara. Kwa hiyo nikavaa character vizuri. Yaani na sijui ila mimi 45 na 46 ndio ambayo nimeona.
46 ndio yupi wa katikati?
Wa katikati 45. 45 na wewe uko pembeni. 45 mshikaji.
45 ni mshikaji katikati. 46 ni yule mdada.
Mdada mdada, ina mimi ndio niliowaona.
Kwa hiyo tunaandika?
45, 46.
Mimi nimeandikaje?
Mimi 46.
45. Haya, wewe leteni.
Da tatu. Jina la mama yetu. Ole wako utuzalilishe. Yaani hapo una watoto wawili. Kazi kwako.
Okay, jitambulishe.
Kwa majina naitwa Happiness Ndaki,
Na wewe namba ngapi? Namba ngapi?
Happiness namba ngapi?
49.
Pangeni kaeni kina nini?
Happiness, happiness.
40, 47.
Margaret Jacob.
Happiness, sielewi.
No, 47.
Happiness.
Happiness.
47 ni nani?
Margaret Jacob. 49.
Margaret.
Unajua sijaelewa.
Ambacho hujaelewa ni
Sisi wote ni wake wa marehemu, tuna haki. Haiwezekani mali zote achukue huyu, kwani yeye ni nani?
Ni kweli, na mimi nashangaa, huyu ni mke wa pili, mimi ndo mke mkubwa, nitakiwa nipewe mali zote mimi, inakuwaje pewe huyu?
Kwani mpaka mume anakufa, nyie mlikuwa wapi?
Tulikuwa wapi? Tulikuwa wote hapa.
Waona? Eh? Basi ukiona hivyo, yani mpaka kanirithisha mimi, kuna kitu kinacho, yani kilichofanya mpaka mimi niandikwe afu nyie msiandikwe.
Hakuna kitu chochote bwana, utakuwa umemfanyia dawa, huyu atakuwa kamfanyia upuuzi mume wetu.
Hebu kwanza subiri, kitu gani? Eh? Kitu gani? Sema kuna kitu gani?
Mlikuwa mnaishi vizuri na mume wenu?
Kwa nini hapana? Kwa nini hapana?
Na kwa nini kaniandika mimi? Kwa nini hajaandika ni
Hilo inabidi tukuulize wewe. Hizo mali ni za kwetu wote, tutagawana. Sitaki kuelewa.
Mimi ushahidi wowote haswa.
Sisi ni wake wa halali. Tupo watatu. Mama, naomba uelewe ile. Tupo hao. Na mimi ndo mke mkubwa. Mama, ulinikuta kwenye hii nyumba baba. Si ulinikuta mimi?
Hata kama nilikukuta.
Hizi mali tutagawana. Mimi sitaki kuelewa.
Yaani ila sikiliza nikwambie, mimi siwezi kukubali, ila yote haya niliyajua.
Tunataka hizi mali.
Wewe ndo chanzo cha yote haya.
Mimi chanzo nini?
Haiwezekani amwandikishe huyu. Kwa nini?
Chanzo cha mimi kufanya hivyo nini?
Kwani wewe hujui ulichokuwa unakifanya? Hujui, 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 hujui.
Kitu gani? Kitu gani? Kitu gani? Kitu gani?
Sasa hapo mnachogombana kitu gani?
Hatugombani kitu na yeye hakuhusu kitu gani na wewe unachukua kwa hebu kaa kimya.
Wewe hujui.
Kitu gani?
Mimi bwana sikubali upuuzi wako, huwezi ukaniponza na mimi.
Kusema wakati.
Kati.
Wewe vipi?
Asante.
Asanteni.
Asanteni kwa kuja.
Asante Mwajuma Ndara ndefu.
Sorry, Margaret ndio yupi?
Mimi hapa.
Namba 47 eh?
Namba 47.
Eh, katikati.
Hebu njoo.
Yeah, 47. Margaret 47.
Joini.
Njoo, tume confuse kidogo namba. Namba 47 ndio wewe.
Ni 47 huyu
Na
Ndaki ndo
hapo.
wewe?
wewe.
Huyu 51 Jackie.
Wewe ndo Happiness Ndaki.
Na wewe sawa.
Eh, asante.
Wewe ndo Ndaki.
Asanteni.
Asanteni.
Unajua maana ya Ndaki?
Si maana yake na.
Ah, nitakuelewesha baadaye.
Asante. Mimi mwenzenu huku na hapa na hapa.
Moja.
Yupi na yupi? Katikati. Huyu huko.
Mimi nimeona katikati.
Katikati mimi nimemuona kwa karakta za Uswahilini anafaa. Umeelewa? Yaani tusiangalie tu huyu huku, huyu huku pia nimempitisha mimi.
Huyu hapa, huyu hapa, huyu hapa, huyu hapa reaction yake iko vizuri sana.
Eh, huyu yuko vizuri.
Iko very polite.
Ila mimi hapa karakta yake Uswahilini, Uswazi.
Huyu wa katikati.
Yaani hata muonekano wake tu.
Ndio yuko Kiswazi.
Mimi sijaelewa.
Yaani nimechukulia hivi.
Yaani wewe umependa yupi na yupi?
Yaani mimi nimempenda wa huyu huku na huyu hapa katikati.
Okay.
Huku sijaona nilichokifanya. Alikuwa amesimama tu.
Wewe?
Margaret wa kwanza.
Na wewe Yalkut?
Na huyu Ndaki wa katikati ni Mswahili.
Basi ni 47.
Basi mimi nimempenda huyu huku na huu wa huku wa mwisho.
Yesu wangu.
Basi wapite wote testa.
Umebaki Ah ah.
Tuta shortlist.
What? Sikiliza. Sikiliza Yakuti. Twendeni watatu.
Maya. Tuta shortlist baadaye. Sikataa tuta preview. Kuna
49 ndo katikati.
kuna siku tuta preview. Sasa mimi nimeona katikati na huku. Na wewe Maya umeona katikati na huku.
Na huku.
Katikati na huku. Na kaka hapa, kaka kamuona huyu na huyu.
Tea kamuona huyu. No, yeye muona mmoja tu. Yeye kamuona huyu wa huku tu peke yake.
Wapi? Huyu tu.
Tea naye kamuona huku.
Kamuona yule kule peke yake.
Hapana, nimesema nimemwona huyu kwa I love the attitude na huyu wa huku ndo nimependa.
Ina maana basi waliopita ni hawa huku.
Basi mimi nimemuona katikati. Basi.
Si, yaani tuko sawa. Huyu kaonekana na mmoja.
Tupitisheni. Tupitisheni sasa huyu au wawili wa katikati na wa huku.
Tupite wawili. Eh.
Huyu kwa sababu 41 na ngapi?
Katikati na huku.
51 hamna kitu.
47. 47 na ngapi?
47 na 49.
49.
49 eh.
40?
7 na 49.